Hiki kinachoonekana hapa ni kwamba nimeingia kwenye Mask Empire, nimekutana imenisaidia. Hii ndo profit per hour, kwamba imenisaidia nimeingiza milioni 15 token kwa wakati ambao sikuwepo kwenye Mask. Kwa unabonyeza claim na ingia. Sasa ni vitu gani unavyofanya au unatakiwa kuvifanya ukiwa kwenye Mask Empire? Moja wapo cha kwanza tulichoambiwa ni kutap. Kutap walisema utatap, ukitap tap hapo kwenye kioo cha screen utaongeza token japokuwa sio nyingi. Kwa mfano kwa kufanya hivi, unaona na tap tap, unaona tap tap hapa chini mkono wa kushoto huku pembeni unaona kuna kama kichupa hicho cha betri ya simu kinapungua. Kwa hiyo hapo zikipungua unasubiri tena zijae, hata kama ukitoka utaporudi utakuta zimejaa, una tap tap tena unafanyaje, unaziongeza. Profit per hour hii hapa juu imeandika milioni 103 kila mmoja, kwa maana yake hii nimeikuza mimi nikaiongeza mpaka ikafika ile milioni 103, na hiyo ndio imenifanya au imenisababishia mimi nilipokuwa sipo online nikaingiza zile token milioni 15. Hii ndo token balance ambayo nilionayo mimi kwa sasa hivi bilioni 4, na hizi pointi zake zinasomeka ndo token balance. Kwa hiyo ili kuikuza hii profit per hour utazitumia hizi token balance. Kwa hiyo utakapokuwa unakuza hizi zitakuwa zinakatwa, lakini hii ndo inakusaidia pia kuzirudisha hizi zote, zinakuwa zinarudi zote. Kwa hiyo sasa baada ya hapo inatuonyesha hapo kuna profit per hour, alafu kuna profit per tap. Hii profit per tap ni ile ambayo una kwamba ukibonyeza bonyeza hapa zinaingia. Kwa mfano unaona hapo inaandika 79. Kwa hiyo nikibonyeza mimi ni 79, ila kila mmoja na kwa kwake kulingana na shughuli unavyoendelea kushiriki humu kwenye nini, kwenye Mask Empire. Hapa ni kwenye kipengele cha mining, inaonyesha kwenye kipengele cha mining. Sasa tunaenda kwenye shughuli, vitu ambavyo unaweza pia ukatakiwa kuvifanya. Walituambia kwamba unatakiwa ukue level moja kwenda level nyingine. Nataka nionyeshe kwamba unatakiwa utoke kwenye student. Ukiingia kwa mara ya kwanza unaonekana wewe ni student. Sasa ili kutoka hapa kusogea na kuonesha hizo level, unakuja hapa uangalie hizo level kwanza. Hapa nilibonyeza hapa kwenye kapicha kama mtu kuna namba 16. Unakuja hapa palipoandika magnate, maana yake mimi nipo kwenye level ya magnate. Hii level ya magnate, nikisha kuja magnate inanionyesha hawa ni watu wote na level zao magnate, lakini hizi level zimepangwa kutokana na profit per hour. It means kwamba mtu wa kwanza kwenye hii magnate level niliyopo mimi ya magnate na profit per hour milioni 181. Kwa hiyo ukija hapa inaonyesha kamshale hapa, inakuonesha mbele kuna level hii inaitwa Empire Builder ambao mimi sipo hapa, nipo nyuma yake, na mtu mwenye profit per hour nyingi na 347. Hizi zote tunazoziona zimepangiliwa hapa chini hapa, hizi ni profit per hour, na kwa mtu wa kwanza na mpaka wa mwisho amepangwa kutokana na profit per hour. Kwa maana yake mwenye profit per hour kubwa atakaa juu na wa chini anakaa chini. Zimekupeleka mpaka ukisogea mbele pia kuna hii visionary, hii hapa imeandikwa pia. Ukisogea mbele hapa, ukisogea mbele kuna Titan. Hizi hapa ndo level walizokuambia. Tunaanzia student, nyuma kuna student. Ukija mbele pia hapa ukibonyeza kaka mshale kama kana kuonesha kusogea mbele. Ukija mbele kuna Oligarch. Kwa hiyo level ya mwisho ambao wewe unatakiwa ukue, tuliambiwa kule ni kutoka student mpaka Oligarch ambao ndo hii. Kwa hiyo ukija, narudisha nyuma hapa, ukija level ya kwanza kabisa ni hii hapa, ni student. Level ya kwanza ni student. Ehe, level ya pili Mama's Little Founder sijui, level ya tatu, zote hizi hapa. Hizi zenyewe zitaingia utakapokuwa unazidi kufanya kuendelea. Sasa kuiongeza task nyingine ulioambiwa ufanye ukiwa hapa ni kufanyaje? Kuimprove, kuzikuza hizi kadi, kuimprove au kuupgrade. Kuupgrade unakuja hapa kwenye improve, neno improve. Ukishabonyeza improve, hii yenyewe ni kila siku unavyotaka, muda wowote unaotaka wewe kila siku. Hapa tuna personal, tuna office, tuna team, tuna mining. Zote utakayobonyeza hapa wamekuandikia kabisa. Hii ya chini hapa inakuonyesha hapa chini. Kwa mfano tuje hii hapa ambayo sijainunua. Hapa chini hii inaonyesha 30,000. Hii ni point per hour, profit per hour. Nikibonyeza maana yake profit per hour nitanunua hii. Lakini kwa bei gani? Hii hapa token watanikata 1,300,000. Kwa mfano hapa nikibonyeza hapo unaona Nabonyeza hapa chap. Hapa patatikisika kwenye profit per hour, upaangalie hapa ya palitikisika kwamba imeongezeka. Nikija yoyote, yani zozote tu unazikuza. Kwa hiyo maana yake wamekwambia kwamba mission yako ni kutengeneza business empire. Kwa hiyo it means kwamba unatengeneza mipango mikakati ya kibiashara. Kwa hiyo utakuwa unazikuza hizi kutokana na tabia zilivyoandikwa yoyote, lakini uangalie ni zipi ambazo ukizidevelop au ukizikuza zitasababisha biashara yako nayo ikue. Kwa mfano wewe kwenye biashara ukikuza mahusiano, labda mahusiano na watu, kama hapa ameandika relationship, mahusiano, biashara na watu, between code and people, level up your social side, kwamba ule uhusiano, yani hizi ni tabia za mtu zile zile ambazo ni kama tufanye kwamba wewe hapa hivyo ulivyo. Na ngoja nimalize hii. Kwa mfano hapa zilivyopangwa unavyoona, si kwenye personal vitu vyake ni hivi hapa chini. Ukija office vitu vyake ni hivi hapa chini. Team vitu vyake ni hivi hapa chini, na mining vitu vyake ni hivi hapa chini. Kwa hizi hapa ukiangalia personal ni tabia za mtu. Sport, si nutrition, vyakula, sleep, usingizi, brain, si discipline, ni vitu gani ambavyo anafanya mtu kama mtu kwa ajili ya kufanya biashara yake ifanyaje iendelee au iwe kubwa, tabia na nini na vitu kama. Kwa hiyo kibonyeza unanunua. Kwa mfano friends. Friends ni marafiki. Haya, marafiki ukibonyeza hapa ni 80,000, hapa imekuonesha kabisa. Friends ni 800,000, utakatwa token 800,000. Ninapoongelea token naongelea hizi hapa ndo utakazokatwa, lakini ukikatwa hizi ndo zinaongezeka. Haya, improve, unabonyeza labda friends, ukibonyeza hapa itakatwa hiyo point. Kwa hiyo ni moja wapo nyingine. Kitu kingine walisema kuinvest ni kila siku. Hiyo kuinvest huwa zinatumwa kadi ambazo hutakiwi kubahatisha, zinatumwa na nafikiri nitakuwa nazituma kila siku, ambazo kuinvest utakuwa unakuja hapa kwenye city, hapa pameandika city kila siku, na ukiinvest unapata nini? Faida. Ukiinvest unapata faida. Ukija kwenye city unakuja hapa pameandika investment, kama unawekeza, yani hii ni mfanyabiashara, unawekeza kwenye biashara gani, unawekeza kwenye nini? Ukibonyeza hapa, kwa mfano hapa wanasema oil company, we invest labda diamond, sijui limited edition watches, expensive wine. Ukibonyeza kwa mfano kama hapa oil company, hii ukiisogeza, hii imeandika 40 million, nikiisogeza huku, nikisogeza labda hapa, unataka usogeze upande huu, ukisogeza kama huku, mimi kama ni ya ukweli, ni ya siku ya leo, nikabonyeza I will be luck, maana yake nini? Hizo kama ni ya siku, ni ya siku ya leo, nitapata faida milioni 70. Ndio. Kwa hiyo samahani, samahani, samahani. Nitapata sasa faida ya milioni ngapi? Milioni 70. Kwa hiyo ndo kama hivyo, lakini hiyo ni siti. Hapo zinakuwa ni tatu, na kila ukizifanya ukiziweka hizo tatu zinakuja hapa, unapoona kuna viulizo ndo zinakuja hapa kwa kila siku, zinatakiwa ziwe tatu kila siku. Hilo halina shida nafikiri, hilo halina shida, hilo halina shida, hilo halina shida ya.